Ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zake. Kumbe watu wa Mungu, madhabahu inaweza ikafanyaje?
Ikasema.
Ikasema. Na madhabahu inasikia, na madhabahu ina hukumu. Andika mambo matatu muhimu sana, kazi ya madhabahu. Mambo muhimu matatu ambayo leo sasa tutakwenda kuomba ukijua nini madhabahu inafanya. Madhabahu ina uwezo wa kusikia. Madhabahu ina uwezo wa kusema, lakini madhabahu ina uwezo wa kuhukumu. Inasikia, inasema, inahukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanapokuja madhabahuni, wakati mwingine hawaelewi nini kazi ya madhabahu. Lakini bora watu wangeelewa madhabahu kazi yake ni nini. Inapokuwepo madhabahu Mungu aliyoisimamisha, wakati mwingine hauhitaji mtu yeyote ili upate msaada, bali tu ni kufika madhabahuni na kusema kile unachotaka ili Mungu akitende kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama madhabahu inasikia, una uwezo wa kutoka nyumbani ukaja ukapiga magoti madhabahuni ukamwambia Mungu aje moyo wako. Na kile unachosema maana yake kishasikia, ina uwezo wa kusema juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kuna watu katika maisha yao madhabahu zinazozungumza au madhabahu zinazosema si madhabahu za kiungu, ni madhabahu labda za giza, za familia, za ukoo na vitu kama hivyo. Lakini hata kama zile madhabahu zinasema ni zaidi ya madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kusema pia kwenye maisha yetu.
Amen.
Ina uwezo wa kuhukumu. Anasema hukumu zake ni za kweli. Tofauti kati ya madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya giza inaweza ikatoa hukumu zisizo za kweli, inaweza ikatoa laana. Lakini madhabahu ya Mungu kile inachokitoa, Biblia inasema ni za kweli na ni hakika. Kwa unapokuja kwenye madhabahu ya Mungu uwe na uhakika, uwe unaelewa kwamba kile unachokwenda kusema, kama Biblia inavyosema Mungu si mwanadamu mpaka aseme uongo, Mungu hatakusikia.
Amen.
La msingi ni kuinua kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi hawajui, watu wengi wamekalia tu kutoka, yani iko hivi, madhabahu yoyote au madhabahu ya kimungu ina kanuni zake ili kumfikia mtu. Madhabahu ya kimungu ina utaratibu wake ili kumjibu mtu.
Amen.
Na ndio maana lazima mwanadamu yeyote hawe na madhabahu.
Amen.
Lakini watu wengi hawana madhabahu, ila hawana madhabahu japokuwa wanaenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uchague madhabahu ambayo unasema hii madhabahu itanivusha kwenye maisha yangu.
Amen.
Ukiamini madhabahu, ukakaa katika madhabahu, nataka nikwambie hautakwama wala hauwezi kufika sehemu ukasema Mungu anisikii. Shida ya watu wengi hawana madhabahu. Leo yuko madhabahu hii, kesho yuko madhabahu ile, kesho kutwa yuko madhabahu ile. Ana agano na madhabahu yoyote. Lakini kibibilia na utaratibu wa Mungu lazima uwe na madhabahu moja, ambavyo mwanadamu hawezi kuwa na baba wawili wa kimwili. Baba ni mmoja. Sema amina tena.
Amen.
Hata kama ni mlevi, hata kama itokea ni mganga wa kienyeji, lakini ni baba ambaye amekuzaa. Kwa hiyo huwezi ukawa na baba wawili. Hali kadhalika hakuna mtu ambaye anaweza akaishi bila madhabahu. Lazima uhakikishe una madhabahu ili iweze kukusikia, iweze kusema na iweze kuhukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, nataka nikupe mfano hapo afu tuingie kwenye maombi. Nimesema nataka tumuombe Mungu kidogo alafu tuendelee na hatua nyingine. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 25 nitasoma. Na Daudi alipoondoka asubuhi, Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 25. Biblia inasema, na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema. Yaani Daudi ni mfalme, lakini alikuwa na nabii anayeona, muonaji. Biblia zamani manabii walikuwa wanawaita waonaji. Bwana asifiwe sana. Nenda ukanene na Daudi, Bwana sema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Tukumbuke hapo Daudi kuna sehemu alikuwa amekosana na Mungu. Alikuwa amekosana na Mungu Daudi. Sasa Daudi, nabii Gadi mwonaji anatumwa aende kwa Daudi achague mambo matatu, na mambo hayo yalikuwa kama yafuatayo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Yaani Mungu akazungumza akasema achague mambo matatu, achague jambo moja kati ya matatu. Jambo la kwanza, njaa iwe kali ndani ya miaka 7, au akimbie mbele za adui zake na maadui zake wanamfukuza. Maana yake Mungu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anaondoa ulinzi juu ya utawala wa Daudi. Zamani watu walikuwa wanatawala kwa nguvu za Mungu, sio kwa nguvu za mizimu wala kwa nguvu za matambiko. Walikuwa wanasimamiwa na Mungu, na ndio maana aliyekuwa anasimamishwa mfalme haikuwa rahisi mtu yeyote kuja kumtoa yule mfalme, kwa sababu alikuwa amewekwa na Mungu. Sema amina tena. Au akamwambia iwe siku 3 tauni ipige ndani ya nchi. Lakini ukisoma Biblia tunaona Daudi hakuna sehemu alipochagua, hakuchagua chochote. Sasa kama hakuchagua chochote, Biblia inasema Mungu akaamua kuachia, akaachia malaika waanze kushughulika. Biblia inasema, nitaruka kidogo kwenye mstari wa 15, basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Ujue watu 70,000 si kitu kidogo. Sema amina. Kwa hapa Tanzania hakuna mchungaji anayeweza kukusanya watu 70,000 kwa wakati mmoja, hayupo, na hakuna kanisa ambalo linakusanya watu 70,000 kwa wakati mmoja. Sasa Mungu anaua watu 70,000 kwa wakati mmoja. Hasira ya Mungu ikishuka ni hatari sana. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bora uchukiwe na mtu yote, lakini Mungu akishuka akakuchukia ni hatari. Mungu amechukia tu kidogo, watu 70,000 wanakufa, wote wanakufa. Watu wanakufa kama kuku, kama kuku ameingiliwa sijui na ugonjwa gani. Watu wanakufa. Mungu akishachukia ni hatari sana. Ndio maana kama uliona wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alichukia. Aliteketeza mji mzima, ulikuwa na maelfu ya watu. Yeye hahesabu hasara kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba. Na ndio maana wakati mwingine ukaidi kwa Mungu aliyekuumba ni mbaya sana, kwa sababu akichukia ana uwezo wa kukufanya chochote anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili hauharibu, Bwana akagairi katika mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi. Sasa Gadi yule nabii akamwendea tena Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia Arauna, akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Sema amina.
Amen.
Daudi aliona njia pekee ya kuweza kusitisha majanga ni kumjengea Mungu madhabahu. Madhabahu inaweza ikaahirisha mauti. Madhabahu inaweza ikatengua mabaya. Madhabahu inaweza ikabariki, madhabahu inaweza ikalaani. Kwa hiyo Daudi akaona pamoja na yote ambayo Mungu ameyatenda, ila nikimuinulia Mungu madhabahu, uwezekano wa Mungu kugairi mabaya upo.
Na ndio maana ukisoma, ukiendelea kusoma, utasoma kwa wakati wako hapo kushuka chini. Yule Arauna alitaka mpe Daudi kiwanja bure cha kujenga madhabahu, alitaka mpe ng'ombe, amini wanyama kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, lakini Daudi alikataa. Alisema nitanunua kwa fedha yangu. Maana yake madhabahu unahitaji kuijenga kwa gharama. Madhabahu ambayo haina gharama ya maisha yako haiwezi kukusaidia wala huwezi kuwa na uchungu nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo Daudi akakataa akasema hapana, nitanunua kwa fedha yangu na nitamjengea Bwana madhabahu. Na Biblia inasema naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Maana yake madhabahu, kama kuna ishu yoyote ambayo unaiona ambayo ni hatari kwenye maisha yako uelewi unaendaje, wewe njoo madhabahuni. Sema amina tena.
Amen.
Njoo madhabahuni, piga magoti, mwambie Bwana kupitia madhabahu yako, kwa sababu tunapozungumza madhabahu, sifundishi madhabahu kama somo, ila nafundisha namna madhabahu ambavyo unaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Tunapozungumza madhabahu, madhabahu ina tafsiri nyingi. Tafsiri mojawapo tunasema ni sehemu ambapo ni sehemu ambapo Mungu anakutana na wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni madhabahu ya Mungu, lakini kama ni madhabahu ya shetani tunasema ni sehemu ambayo shetani anakutana na wanadamu. Na ndio maana hakuna mganga wa kienyeji asiyekuwa na madhabahu.
Amen.
Ukifika ukamkuta amekaa nje, atakwambia hebu tuende kwenye kilinge. Kilinge ile ndio madhabahu. Mnaenda kwenye kilinge, mnakaa pale, anaanza kuita, kwa sababu pale ndipo anapokutana na mashetani yake na mizimu na majini. Ila akiwa nje ya pale sio rahisi kumsikia. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo kama Daudi anasitisha magonjwa ambayo ameachia Mungu, na sisi tunayo madhabahu ya Mungu, una uwezo wa kusimama kwenye madhabahu ya Mungu ukamwambia lolote unalolitaka. Kuna vitu vingine si vya kuombewa unapokuwa umeshaokoka. Kuna vitu vingine unamwendea Mungu moja kwa moja.
Amen.
Halo?
Amen.
Unafika madhabahuni na shida yako, sio mpaka usubiri mchungaji akuombee. Wakati wewe kinywa unacho na umejifunza kuomba. Yaani huwezi kushindwa kufika madhabahuni na ukatamka ukamwambia Mungu, hivi mbona naishi maisha mabaya? Mungu, mbona siendelee? Mungu, mbona iko hivi? Nisaidie Mungu, niko madhabahuni pako. Maana Biblia inasema madhabahu yako inasikia, madhabahu yako inasema, na madhabahu yako inahukumu. Naomba Bwana unisaidie. Kama vile Daudi alivyojenga madhabahu, na mimi Mungu nipo kwenye madhabahu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kibiblia ni makosa kuja madhabahuni bila sadaka. Kibiblia.
Amen.
Hello.
Amen.
Ni makosa kufika madhabahuni bila sadaka. Kwa sababu Daudi alipokuwa ameomba alitoa sadaka. Biblia inasema Mungu akaziridhia sadaka za Daudi, akayaridhia maombi pamoja na sadaka. Kwa hiyo kama una kitu ambacho unaweza ukakibeba mbele za Mungu na shida yako, una sadaka yako, wewe njoo piga magoti, mwambie Mungu 1 2 3, maliza, weka sadaka yako, ondoka. Utaona nini kinatokea. Lakini watu wengi wengi sana wamefundishwa kwamba kila shida lazima uombewe. Kuombea sio vibaya, lakini kuombea ni hatua ya awali kuelekea kwenye ufahamu wa kumfahamu Mungu. Unapokuwa umemfahamu Mungu, kuna vitu vingine ili usicheleweshewe, unatakiwa ufike mwenyewe madhabahuni.
Amen.
Wangapi mnanielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mpaka uombewe, kwa sababu tunao ujasiri wa kwenda moja kwa moja mbele za Mungu. Mungu hana kizuizi cha kufanya wewe asikusikie. Kila mtu anayemwita Mungu, Mungu anamsikia.
Amen.
Lakini lazima utambue. Na ndio maana watu wengi majibu yako kwenye madhabahu, kwa sababu ngoja nikwambie, ili madhabahu iwe na nguvu kwenye maisha yako na ikusikie, lazima uhakikishe ile madhabahu unaigharamia.
Amen.
Sawa watu wa Mungu?
Amen.
Lazima uigharamie, kwa sababu kitu usichokigharamia una uchungu nacho, si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji, ujue shetani ameiba kanuni kutoka kwa Mungu. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, yeye atakwambia lete mbuzi au lete kitu fulani. Anachokifanya, ile sadaka ndio inayokuunganisha na madhabahu. Gharama unayotumia ndio inayokuunganisha na madhabahu. Na ndio maana Imani haiji hivi hivi. Kuna kitu kinachomuunganisha mtu na imani.
Amen.
Nataka nikwambie, fanya utafiti. Ukitoa sana sehemu fulani, moyo wako utaipenda ile sehemu. Ukitumia yani muda mwingi sehemu fulani kwenye madhabahu, unafanya usafi, unafanya hivi, automatic kuna hali ya kuipenda, unaipenda ile sehemu, unafurahia pale sehemu, kwa sababu sadaka ndio inayounganisha madhabahu na mtu na Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo wakati mwingine una shida, usisubiri unapiga simu mtu hajapokea. Njoo kanisani. Halo?
Amen.
Njoo, chukua funguo, fungua. Ingia madhabahuni. Mwombe, mwambie Mungu, mimi nina matatizo, nina moja. Watu hawajuagi maombi. Maombi sio mpaka useme kwa jina la Yesu. Inategemea na staili ya maombi. Sema amina.
Amen.
Unaweza useme kwa jina la Yesu, ukaja tu ukatulia ukaanza kuzungumza. Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati yako wewe na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sasa itategemea na jinsi gani na ni sauti gani utaitumia. Sauti ya mazungumzo yaani haina maana sana, ila chenye maana ni maneno unayoyatoa.
Amen.
Halo?
Amen.
Mimi nishaonaga mchungaji anakemea pepo, ananiambia, wewe pepo, anambia, kwani umeingia humu? Pepo anasema sio, haya toka, nenda, nenda, nenda. Taratibu, yani ni mzee mmoja atumie nguvu, nenda, mwachie, mwachie dada huyo mzima, kamaliza. Kinachofanya kazi sio sauti, kinachofanya kazi ni mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi naamini huwezi kushindwa. Hivi kwa nini sasa mimi waga nashangaa? Watu wengi wana uwezo wa kujieleza kwa watu, ila kwa Mungu hawana uwezo wa kufanyaje?
Jieleze.
Unakutana naye anaanza kukwambia, unajua nina matatizo, nina shida nyingi sana. Au anamwambia rafiki yake, nina shida, yani mambo hayaendi, biashara imekufa, maisha magumu ndani, sijui nifanyeje. Sasa unamueleza mwanadamu. Sasa unashindwaje kuja mbele za kumwambia Mungu nifanyeje mimi? Hivyo hivyo unapokuwa unamueleza mwenzako, unageuza, unamuona Mungu yuko, anamwambia Mungu niko mbele zako, niko kwenye madhabahu yako. Nina shida. Nisaidie Mungu wangu. Nataka nikwambie watu wengi mkiligundua hili, hakika hamtaona kwamba Mungu ajibu. Mungu anajibu watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna watu ambao akitoka, yani mtu mwingine anaishi humu humu na ana shida. Wewe unashindwaje kufika madhabahuni? Hata wakati mwingine ukaja tu ukatulia tu, ukapiga ukaanza kuwaza, lakini Mungu hivi kweli hupo? Na kama upo mbona mimi nakuwa hivi? Hivi unisikii? Sasa tatizo unajiuliza hayo maswali ukiwa chumbani kwako ambapo hakuna madhabahu. Ukiwa sebuleni ambapo hakuna madhabahu, ambapo hapo hapo wachawi wamejaa kibao. Ndio unaanza kujiuliza hivi kweli. Lakini kama umeona unasema ngoja niende mbele za Mungu madhabahu. Mungu niko kwenye madhabahu yako. Naileta hili hitaji mbele zako. Naomba Mungu unisaidie. Naomba Mungu uniponye. Naomba Mungu niguse. Ukishaingia hivyo viwango, wewe unakuwa sio wa kawaida. Watu wengi mimi ambacho nimekiona, shetani amewekea roho ya utegemezi. Sema roho ya utegemezi.
Roho ya utegemezi.
Kila kitu ni kuombewa. Kuombewa sio vibaya kabisa. Ndio maana Mungu akaweka watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna mambo yamekuzidi unahitaji msaada. Lakini kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unatakiwa useme pamoja na kuombewa, lakini na wewe unafanyaje? Unasema mbele za Mungu. Kwa sababu mwenye shida ni wewe, na wewe ndio una uwezo wa kuieleza zaidi ya mtu yeyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa sawa, mnaenda kwa daktari, unaenda ndugu yako anaumwa, wewe unaanza unaeleza, unasema yani yeye anaumwa hapa. Daktari anasema hebu anaumwaje? Sasa badala ya ajieleze, wewe unaanza kufanyaje? Kueleza. Nataka nikwambie vile daktari atakavyoelewa ni tofauti na ambavyo yule mgonjwa halisia angeweza kujieleza. Tujifunze kujieleza mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujifunze kusema mbele za Mungu. Tujifunze kutamka mbele za Mungu. Hakuna maana kusema unaomba wakati hausemi. Ndio maana kuna wengine tukishaanza maombi, yeye unakuta tu amepiga pause afanya. Kisema omba omba anafanya.
Sasa najiuliza, huyu kweli Mungu atamsikia? Mungu hakusikii kwa sababu upo umeonekana kanisani. Anakusikia kwa sababu umeamua akusikie, kwa sababu umeamua kutoa sauti. Sema amen.
Amen.
Kuja tu haitoshi, hilo nahitaji pia kuchukua hatua ya kuzungumza. Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zijapokuwa nyekundu. Kwenye kitabu cha Isaya 1:18 hadi 19, njooni tusemezane, asema Bwana. Kumbe Mungu anasema msemezane, tuzungumze. Maombi ni mazungumzo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu tukaelewa kwamba madhabahu ina uwezo wa kubatilisha chochote, na ndio maana vyanzo vingi vya matatizo vinaanzia madhabahuni.
Amen.
Madhabahu za kishetani, madhabahu za giza, madhabahu za waganga na wachawi. Ukiona mtu amefanyiwa vibaya, maana yake chanzo kikubwa nyuma yake kuna madhabahu. Mtu anaenda madhabahuni kwa mganga, anamwambia nataka huyu mtu akili mtoke, nataka huyu mtu afanye hivi, aache kazi, nataka huyu afe, nataka huyu afanye hivi. Kwa hiyo unapoona matatizo mengi, vyanzo vyake vingi ni madhabahuni. Kwa hiyo ili na sisi tuweze kushinda, lazima tujifunze namna ya kuipa nafasi madhabahu kwenye maisha yetu. Ukishaipa nafasi madhabahu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, hakika ushindi utakuwa nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umenielewa sema amen.
Amen.
Tusimame. Kadhaa kidogo hapa. Nataka tufanye maombi ili tukimaliza tumalize mapema kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo of course tutakuwa tuwe na ibada, lakini ni kiu yangu Yesu, hata kama ina dhambi. Tutamwabudu Mungu kisha natamani kila mtu aliyefika hapa una mahitaji. Una mahitaji. Sasa hayo mahitaji ni wakati wa kuja kumwambia Mungu nisaidie. Utaruhusiwa tu hata kufika madhabahuni kupiga magoti, piga magoti madhabahuni, mwambie Mungu nisaidie. Zungumza na Mungu. Jifunze kuwasiliana na Mungu. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, hata kama nina dhambi, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, Bwana Yesu wewe, unisamehe. Bwana Yesu, nisamehe, unisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, Bwana Yesu, naomba hata kama Baba, hata kama nina dhambi, Bwana Yesu wewe, unisamehe. Bwana Yesu, Bwana Yesu Baba, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unisamehe. Oh Bwana Yesu, rafiki yangu, rafiki, Bwana Yesu Baba, unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, Maombi kumwambia Mungu nisaidie, njoo madhabahuni upige magoti wakati unaendelea kumwabudu Mungu. Kuna kitu Mungu anataka akifanye asubuhi ya leo. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, unisamehe, naomba unisamehe, hata kama Bwana, Bwana Yesu wewe, Bwana Yesu wewe, Bwana Yesu wewe, Kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, niko mbele zako. Bwana nisikie, nisikia kuomba kwangu, sikia kuomba kwangu. Mwambie Bwana leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya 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 Yesu. Bwana akutane na wewe, Bwana akutane na haja ya moyo wako, Bwana akutane na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akutane na wewe, Yesu akutane na wewe.
Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone
Mimina roho yako mbele za Bwana.
maishani mwangu, nikuone ona maishani mwangu. Imba kiu wewe, kiu yangu, imba kiu mama, imba kiu wewe, imba kiu wewe, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, imba kiu wewe, imba kiu mama, imba kiu wewe, imba kiu wewe, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikuone Baba, nikuone, imba kiu wewe, imba kiu wewe, imba kiu Baba, kiu yangu Yesu, kiu yangu, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, nasema Bwana Yesu, Masia wangu Baba, imba kiu wewe, imba kiu wewe, sema kiu yangu wewe, sema kiu yangu wewe, kiu yangu Yesu, Bwana Yesu, nikuone Baba, imba kiu wewe, nasema kiu yangu, Bwana Yesu, Masia, Masia Redeemer, Rekabasakabo. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Yehova, asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya utukufu wako Masia. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako.
Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyefika mahali hapa Bwana, tunapojiandaa kwa ajili Jehova ya kuadhimisha mwaka mmoja wa huduma siku ya kesho. Jehova, naachilia baraka juu ya watoto wako. Jehova, naachilia baraka juu ya watoto wako. Jehova, naachilia baraka juu ya watoto wako. Jehova, naachilia neema juu ya watoto wako. Uwezo
Ombi moja muhimu sana, Mungu leo amenionyesha ombi. Kabla ya kutoa sadaka tufanye hili ombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Simama usichoke. Wakati huo andaa sadaka yako tunapoenda kufanya hili ombi. Sadaka yako tu ya ibada, kama umekuja na sadaka. Nataka tufanye hili ombi muhimu sana. Na aliye kama wewe hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Imba hakuna, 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 imba hakuna, hakuna, Bwana Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu unaweza, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu unaweza. Imba hakuna, hakuna, hakuna. Oh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu. Imba hakuna, imba hakuna, hakuna kama wewe. Imba hakuna, imba hakuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tu mstopisha kidogo sasa. Iliyoachiliwa kwenye madhabahu hii, roho ya kurudisha watu nyuma, roho ya kufunga watu, roho ya kuondoa watu, roho ya kutapanya watu, kwa jina la Yesu tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa hiyo roho, hiyo roho. Kila mshirikina, kila ajenti aliye katikati yetu tunaita moto, tunamsambaratisha kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Anza kuomba sasa kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho, piga hao mashetani, piga hilo giza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nasambaratisha kila nguvu zote za kuzimu. Bwana Yesu, nasambaratisha kila roho zote, roho za kutapanya watu, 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 nazikataa, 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 nazikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho Bwana inayosimama kinyume na mapenzi yako nasambaratisha, ninang'oa kila hiyo roho iliyosimama, roho za kichawi, roho za giza, roho za kuzimu zinazosimama kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Bwana, ninajua kuzimu haipendi kutuona tunakuabudu, kutuona tunakutukuza, kuona watu wanapona, kuona watu wanafunguliwa, na ndio maana wanaachiliwa maajenti, wanazunguka makanisani ili kudhoofisha huduma, ili kuondoa nguvu yako, ili kuondoa nguvu ya maombi, ili kuleta maneno ya kuwatawanya. Bwana Yesu, tumegundua hilo. Ninasimama kwenye madhabahu yako, ninaharibu, ninasambaratisha kila ufalme wote wa shetani, kila ufalme wote wa giza. Nina kila zote kwa jina la Yesu. Nakamata hao maajenti, nakamata hizo nguvu za kuzimu, nakamata hizo nguvu za kuzimu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Unaleta usingizi, unaleta uzembe, unaleta usingizi, unaleta uzembe, ninabomoa kwa jina la Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka, hila zote, bomoka, hila zote, nabomoa, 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 Fungua kwa jina la Yesu. Tunafungua miguu yao, tunafungua miguu yao, tunafungua miguu yao. Ribasaka baba, tunafungua miguu yao. Hiyo miguu yao inafunguliwa, hiyo miguu yao inafunguliwa, hiyo miguu yao inafunguliwa. Miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninabomoa nguvu zote, ninaharibu hila zote, ninawarejesha roho kila Yesu amewekwa mahali hapa kwa makusudi maalum. Nasi Bwana tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Bomoka, bomoka. Shakara baba baba. Bwana Yesu, nazifungua njia zote, nafungua njia zote, naondoa vizuizi, na kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, nafungua kila vizuizi, vitoke, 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 kwa jina Yesu, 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 toka, bomoka, toka. Rika baba baba baba. Nasema kwa damu ya Yesu, lazima njia ziachie, lazima watu waachie, lazima nafsi zao ziachiwe, lazima roho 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 zao ziachiwe. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bomoka nguvu za shetani, bomoka nguvu za giza, bomoka milango, funguka milango, funguka milango, funguka, funguka milango, funguka milango, funguka milango, funguka milango. Ninafungua njia, ninafungua njia, ninafungua njia. Bwana Yesu, waachie waliokamatwa, waliozamishwa, waliotekwa, ninawakomboa kwa jina la Yesu. Shakara baba baba. Asante Mfalme. Ita watu, ita kwa dakika mbili, ita kila walipo, maana kuna watu Mungu aliwakusudia wawepo mahali hapa, lakini shetani anaweka roho za kugairi gairi, shetani anaweka roho za kuwazuia. Ni shetani huyo, wala sio Mungu. Oh my God, ninawaita, ninawaita. Rakatara, rakatarababu, rimakatarababu, rikandarababu, kandarababu, rikandarababu, rikandarababu, shakandaribabu, rikandaribabu, rikandarababu, shakandaribabu, rikindiribabu, shandaribabu, rikandarababu. Mkono wako Bwana hujawahi kushindwa. Katika jina la Yesu tunafunika kanisa hili, tunafunika anga hili, tunaifunika madhabahu, vitu vyote kwa damu yako. Tunafunika watu wote wanaofika mahali hapa, wanaokuja kukutafuta Bwana, haijalishi wanatoka wapi, haijalishi ni wa dini gani, lakini Mungu unawapenda watu wote. Kwa maana hiyo Bwana, tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua mkono wako Bwana usioshindwa, tunaomba udhihirike mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Wow! Asante jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen.
Bwana asifiwe. Lakini wakati naomba nikakumbuka kingine nilichoona, nimeona mtumishi wa Mungu Gideon kwamba unatumika katika nguvu kubwa sana, lakini it is like kuna watu pia wanakuwinda. Yaani umu ninachozungumza hapa unaweza usikielewe, lakini kuna mtu mmoja amenipigia simu asubuhi akasema, mtumishi, kuna moja mbili tatu. Mimi sijamjibu ila nikajua ni Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Gideon, Mungu anataka amtumie katika viwango vikubwa, lakini kuna watu ambao wanasema, kuna watu nadhani ni hiyo hiyo roho inataka kumdhoofisha. Bwana asifiwe sana. Nimeona nikiwa nahubiri naye tunahubiri sana sana, ila yeye akaishiwa nguvu na akashuka akakaa chini. Kwa hiyo lakini nadhani leo usiku tutakuwa na wakati wa kumsihi Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako usitikisike. Mwambie mwenzako ushindi lazima. Nao wananitia hasira tuta. Yaani mwaka kesho ni mwaka wa ajabu.
Mimi usiku kucha nitakuwa na shida, nitakuwa namaliza mwezi niko hapa, hata nyumbani siendi. Naomba usiku na mchana. Maana wakati Mungu anapotuongeza ndivyo, kama ulikuwa unarogwa na mchawi mmoja wanaongezeka 6. Halo? Yesu akusaidie. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Unaweza, unaweza wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Unaweza Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, Bwana wa Mungu. Bwana Yesu wewe, Bwana Yesu simama, Bwana Yesu simama, Bwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Bwana Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Wewe Baba, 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 ubakile, ubakile, ubakile Bwana wa Mungu. Ubakile, ubakile, ubakile Bwana wa Mungu. Baba, asante Mfalme na kubariki uliotoa katika jina la Yesu. Ibada ya Jumamosi ya maombi. Yesu, naamini sisi ni washindi, ndio maana shetani analeta vita pamoja nasi, lakini kupitia damu yako na uwezo wako watu wako wanakwenda kufunguliwa, wasiomiliki wakamiliki, walio wagonjwa wakapone, wasio na amani wakapate amani, wanaosukwasukwa na nguvu za giza zikawaachilie katika jina la Yesu aliye hai. Na wabariki wote waliotoa sadaka, lakini wabariki wote waliofika mahali hapa, na tunapokwenda kuondoka Bwana, kwanza maandalizi kwa ajili ya siku ya kesho, ninaomba Bwana uwe pamoja nasi, maana siku ya kesho ni siku tofauti, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Amen. Tumpigie Yesu makofi.